Mimi binafsi kama ukiniambia kuna jambo ambalo limenifurahisha ni uteuzi wa waamuzi kutoka nje, kwa sababu uamuzi wetu ndo sisi ambao tumekuwa tukiwalalamikia kila siku. Sasa kama hawezi kujifunza na kubadilika, bahati mbaya watu wengi wamekuwa wakikimbilia kusema kwamba oh, kuna maelekezo, kuna maelekezo. Acha tuone na kama Amin Amora ataingia na maelekezo ili aharibu beji yake ya FIFA. Ukumbuke huyu ndio nimekwambia ni miongoni mwa waamuzi ambao wapo kwenye ile provisional squad ya FIFA, si ndio? Kwamba kija mashindano ya FIFA mwakani tu kuna World Cup. Nani ambaye hataki?
Na mwaka 2022 alikuwepo kwenye listi pia ya World Cup.
Sijui unanifahamu. Sasa kwenye mazingira kama hayo, mwamuzi gani ambaye atataka kupoteza hicho kitu anachokipambania? Arajiga mwenyewe inawezekana, ukiachana na masomo, inawezekana kama wangemwambia chezesha hii mechi, huenda angeikwepa. Huenda.
Lakini yule ni mwamba.
Unachosema na kuelewa, lakini huenda
Na ana maamuzi.
Yule ana maamuzi.
angeikwepa.
Yeah. Na huwa hapa unajua mimi nataka tuzungumze kidogo.
Sahihi, lakini unajua kwa nini nasema haikwepi, angeikwepa?
Tusubiri kidogo. Natamani kujua hivi changamoto ya waamuzi wetu ni nini? Yaani ni wenyewe kuwa na timu au wenyewe kukosa kufahamu vizuri taratibu?
Ni maamuzi yao tu.
Yaani najiuliza changamoto iko wapi? Yaani
Sasa hapo unaona unataka niteme nyongo.
changamoto iko wapi? Unajua kuna mchezaji mmoja ashawahi kuniuliza.
Niteme nyongo.
Yaani natamani mtaje, lakini aliwahi kuniuliza mbona kama mwamuzi ana maamuzi yake.
Niteme nyongo.